Sasa SUMA imejikita kote na ndio kukua.
Lakini kasi kwa kweli inafurahisha. SUMA JKT wameanza kwa kasi kubwa.
Songoro Mnyonge amesema kuwa SUMA JKT imetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa hapa nchini. Mheshimiwa Songoro Mnyonge amesema hayo tarehe 23 Februari 2023 katika semina ya wafanyakazi wa SUMA JKT Cleaning and Fumigation iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano Ngome SACCOS Mwenge jijini Dar es Salaam.
Mimi kama meya wa manispaa ya Kinondoni tumewahi kufanya miradi kadhaa. Nakumbuka kuna daraja moja kule kwenu tuliwapa kazi SUMA JKT na wakalifanya daraja lile vizuri sana miaka ya nyuma. Lakini ukipita pale Kinondoni unaona kuna ofisi ya SUMA inadili na mambo ya construction. Mambo ya usafi ilikuwa kama ni kitu kipya kabisa. Sasa SUMA imejikita kote na ndio kukua, kwamba unapokuwa ni lazima watu waone mabadiliko katika ukuaji na waone umuhimu wako, kwamba unafikiri nini, uko ndani ya box ama outside the box. Sasa SUMA inafikiri nje ya box, ndio maana kila uchao wanaibuka na kitu kipya na kitu hicho kinaleta tija. Tunalalamika, tunalia na tatizo la ajira katika taifa letu, lakini hatuwezi kushughulikia ajira kama hatutakuwa na ubunifu. Ajira zinatengenezwa. Moja ya wadau wakubwa ambao wanashiriki kutengeneza ajira ni SUMA JKT. Na ndio maana leo hapa mimi nimepata raha kusikia katika industry hii tu, Captain Katani alikuwa anajivuna hapa, mmetengeneza ajira kama 1300 na ushee. Si jambo dogo, jambo kubwa la kujipongeza. Mna mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo leo hii nafikisha salamu huko juu kwa Mheshimiwa Rais na wengine wa karibu yake kwamba SUMA ni miongoni mwa wadau wako ambao pamoja na fursa zilizoko jeshini bado wao wamekwenda nje na kuingiza watu si wanajeshi, lakini wanafanya kazi chini ya usimamizi wa jeshi. Nani kama SUMA?
Kwa upande wake, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya usafi SUMA JKT Cleaning and Fumigation, Captain Rosemary Katani ameeleza kuwa kampuni hiyo imeweza kutoa huduma katika mikoa yote Tanzania na kuweza kununua vitendea kazi vya kisasa.
Kampuni yetu ya SUMA JKT Cleaning and Fumigation ni kampuni tanzu ya SUMA JKT inayojishughulisha na kutoa huduma ya usafi na unyunyizi dawa za kuua wadudu waharibifu katika ofisi za serikali, mashirika ya umma, makampuni, viwanda na taasisi binafsi. Kampuni imeendelea kutekeleza shughuli zake za kiutendaji na kila siku, ambapo mpaka sasa kampuni ina jumla ya wateja 36 ambao wanapewa huduma ya usafi na unyunyizi dawa za kuua wadudu katika mikoa yote ya Tanzania. Mafanikio ya mradi. Kampuni imeweza kutoa ajira vijana wa Kitanzania. Mpaka sasa ina jumla ya vijana 1318, ambapo kampuni inachukua vijana wote waliopitia mafunzo ya JKT, pia wale raia tunakuwa na mafunzo yao rasmi, tunawa training, wanaenda na spidi yetu kama kampuni ya jeshi. Kampuni imeweza kushirikiana na jamii kwa sababu kampuni yetu moja kwa moja inashirikiana na jamii.
Kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, madiwani wote, stahiki meya, levo ya wilaya mpaka levo ya mkoa, kwa suala zima la usafi na jinsi ya kutunza mazingira.
Naye afisa afya katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, Bi Sayanji Semboje ametoa shukrani kwa Suma JKT Cleaning and Fumigation kwa kufanya kazi jijini Dar es Salaam.
Kwa niaba ya maafisa afya wote wa jiji la Dar es Salaam, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kuweza kutualika katika semina hii tuweze kuwa nanyi pamoja. Tunashukuru sana kuwa na Suma JKT katika jiji letu la Dar es Salaam kwa kuweza kuipendezesha jiji letu na kuonekana likiwa safi.
Semina hiyo ya wafanyakazi wa Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited ilikuwa na lengo la kukaribisha mwaka 2023. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa mikutano Ngome Sakosi Mwenge jijini Dar es Salaam, Sajin Hemed Athmani, Suma JKT TV.
Leo katika kata ya Itilima tumewasha umeme katika kijiji hiki cha Mwamala, lakini kuna vitongoji kadhaa ambavyo tunaendelea kukamilisha taratibu za kuwasha umeme. Tutakuwa tunawasha jumla ya vijiji vitatu, na kwa maana hiyo baada ya muda kidogo tena tutawasha vijiji vingine vitatu zaidi, tutakuwa na vijiji sita. Kwa hiyo katika idadi ya vijiji 51 vilivyobaki tutakuwa tumebakiza vijiji kama 45. Wananchi wa kata ya Itilima wanayo furaha kubwa na faraja kubwa baada ya kuwasha umeme, na tunaendelea na vijiji vingine vilivyomo katika kata ya Itilima kuhakikisha kwamba tunawasha vijiji vyote, vimebaki vijiji kama vitatu ambavyo havijapata umeme katika kata hii, na vyenyewe tutaendelea kuwasha umeme. Lakini kasi kwa kweli inafurahisha. Suma JKT wameanza kwa kasi kubwa, lakini tumekaa nao kwa pamoja, tunawaona jitihada wanaoifanya, wameleta vifaa vya kutosha, na wao wenyewe tunaona wako site kwa wingi, na timu ya kwao kwa kweli inafurahisha kwa sababu wafanyakazi wa kutosha na vifaa tunaviona vya kutosha, zimekuja nguzo za kutosha, tunaona nyaya za kutosha. Kwa hiyo tunaona kasi ya kwao kwa kweli sasa inaleta matumaini makubwa. Nataka niwahakikishie kwamba serikali inazo pesa za kutosha chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na zoezi hili linakwenda vizuri, na wawe na imani kwamba vijiji ambavyo vitakuwa vimebakia, vijiji 45, na vyenyewe vinaenda kupata umeme bila matatizo yoyote.
Kwa majina naitwa Makani Manyangu Mali. Huu ujio wa umeme utabadilisha maisha yetu. Tutakuwa na viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza madirisha, mashine za kusaga unga, yaani mambo mengi tu yanayoendana na umeme. Tutakuwa na changamoto za kufuata vitu ambavyo vinaambatana na umeme mpaka uende mjini. Umeharibikiwa na kitu kuchomelea mpaka uende kuchomelea mjini. Kwa hiyo tukiwa na umeme hapa, mambo mengine kama kuchomelea tutakuwa nayo hapa hapa. Serikali ya Mama Samia mimi naipa pongezi kwa wepesi wa kuwasha kijijini kwetu umeme. Napenda kushauri tu wote wajitokeze kutengeneza biashara ambayo inaendana na mambo ya umeme. Wafungue viwanda vidogo vidogo ambavyo vitaenda sambamba na umeme.
Mimi naitwa Leonard B. Jidaru, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikolokeo, kata ya Itilima. Kwa kupata nishati ya madini ya umeme itasaidia kwa sababu kuna wanafunzi wamemaliza kidato cha sita lakini hawajapata kazi. Lakini tukipata umeme itabidi wajiajiri wao wenyewe. Wanaweza kununua mashine, wakaanza kuchomelea, mipango itakuwa mizuri.
Kwa majina naitwa Meja James Simon Mwame, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya umeme ya Suma JKT, na pia ni project manager wa mradi huu wa REA wa kusambaza umeme vijijini mkoa wa Shinyanga. Ni kweli leo tumewasha vijiji vitatu katika wilaya ya Kishapu na uzinduzi umefanyika pale wilaya kata Miamini katika kijiji cha kata ya Itilima. Huu ni mwendelezo tu wa uwashwaji wa vijiji na tunaendelea Ndani ya wiki na wiki ijayo tutakuwa tumeshatimia zaidi ya vijiji 16 kwa wilaya ya Kishapu. Matarajio yetu ni kuwasha vijiji 26 ndani ya wilaya ya Kishapu na wilaya ya Shinyanga vijijini. Kwa hiyo tuendelee kuitia moyo serikali kwamba SUMA tuna uwezo na tunapambana, kwa sababu tayari tumeshapokea nguzo zaidi ya 400 katika kata ya Lagana na Mwamasheli, na tunaendelea kupokea nguzo zaidi ya 6,000 zinakuja. Kwa hiyo malengo yetu ni kumaliza kazi ndani ya wakati kama tulivyokuwepo kwenye mkataba.
Naitwa Koplo Bruno Abdalla, niko Ria Gadi Mlalakuwa. Tunafanya mazoezi kwa ajili ya afya na utimamu wa mwili. Lakini mazoezi yanasaidia afya ya akili, ushirikiano baina yetu na upendo pia. Kwa hiyo mazoezi yanatusaidia sana kujumuika na kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Na waasa askari wenzangu kufanya mazoezi kwa ajili ya afya ya akili na afya ya mwili, pia utimamu wa mwili wao. Vile vile mazoezi yanatusaidia kushirikiana na kuwa na upendo baina yetu na hasa kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo nawashauri sana tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu na kushiriki.